I have also seen ukiwa mtu ambaye ako responsible, and it starts ukiwa mdogo, you are responsible. Mwalimu akikuachia kitu ufanye, anajua you are responsible enough to do it, na even if you are not going to do it, you have a good explanation for it. Ya kwamba mzazi akikuachia boma ameenda kutembea pahali, ni aramenya atiga mundu mugima gwake, ona wi murutwo, maundu macio manjagia hau gukorwo wi mundu responsible. O ũrĩa ũrathiĩ wonanĩtie no ũtĩki kĩa ya kaũndũ kanini, noguo ũndũ mũnene ũthiaga ũrekereirio on your shoulders. So the bottom line, ile yote mumeambiwa na professor hapa, tafadhali tuweke kwa let's not take it lightly, na tujue ya kwamba ile mambo nimesema hapo awali ya kwamba it must not be read about you, it can only be seen in you. Ni character yako kama wewe binadamu. Ũngĩhitha handũ ũigue andũ makĩkũ describe rĩ, we wĩ mũrutwo. Wĩhithe handũ ũigue your classmates describing you, what do they say you are? Hiyo ndio kioo yako unatembea nayo duniani. Ũngĩthikĩrĩria handũ maigue atĩ mbeca cia mũndũ ingĩgwa thĩ nĩciorĩra, they are literally describing your character, and that is not a character you'll go too far, kwa sababu if the students ambao mko nao kwa darasa, they already know you. Unafikiria kule nje kuna watu ambao you can cheat. If you cannot cheat your classmates ambao mko nao hapa saa hii, it just shows you hiyo ni character ambayo you cannot go with it for too far. Lakini ukiwa pahali uwasikie wana describe a trait ambayo ni kitu positive, the same thing they see in you today will be seen in you ukipata kazi, promotion ikikuja, it will be seen in you in the outer life huko nje, ambayo there are various levels of promotion, where we live, where we work, and also where we want to lead. Jambo la pili, mimi nafurahia sana na ndauga ũguo tondũ ngũrĩkia very fast nĩguo tũthiĩ na mbere na kũheana iheo. Mimi kama mbunge wa Kiharu, I am very very proud ya ile kazi Mungu ametupea nafasi ya kufanya. I am very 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 proud ambao ni wazazi wetu ambao wako hapa, kwa sababu tukisikiza vile Bwana Roitha amekuwa akisema akisoma, inaonekana ile investment tunafanya katika elimu hapa Kiharu, it is not just paying off kwa kuona tiles ama kuona kabro, it is paying off kwa hawa wanafunzi kupita katika mtihani. Ametusomea gradually, tumekuwa tuki-increase including last year, na kwa hayo mimi it is an enough payment of the work we have been doing in our schools. Na ile kazi tumekuwa tukifanya shule from my first term. Sasa Kiharu yote our classrooms za primary are all tiled. Ile haiko tiled ni maybe ni zile mpya zimejengwa za CBC juzi juzi, na kama veranda kama hii ya Maragi Primary ambayo already tumepanga tutaweka katika secondary schools. Na hizo nimesema za msingi primary, there are many. We have over 110 primary schools na zote zinakaa academy in terms of infrastructure. Katika secondary school zetu, hiyo masomo bora tumeguziwa kidogo na Madam Consolata na pia our sub-county director. Hiyo program, it is taking care of over 10,000 learners in Kiharu. Na unaingia darasa katika any of our day school, the only school fees unalipa hapa Kiharu ni 1,000 peke yake in a whole term. Na kama kuna remedial pia haipiti 1,000, na hiyo yote tumekubaliana na walimu wetu. Na pia tuko na revision books, kama there are already some ambazo ziko ofisi zitakuwa distributed from next week. We have 10 million worth of revision books katika masomo bora ya kupeana day school zetu. Katika hiyo mradi pia tuko na laboratory tunajenga katika JSS zetu na pia senior secondaries. Already we have 9 ongoing construction, actually 10 inaendelea kujengwa as we talk now, laboratories. Because we want hata tukifanya hii mambo yote We also deepen knowledge ya education through laboratories, through libraries na majenzi kama hayo. Na vile pia mwalimu amesema tunapeana food katika mashule zetu za secondary, za day school, na pia tunapeana chapati katika last Friday of the month. Na nikio mũraigua marauga mongererwo ikinye 6. And all those things we do because tunajua investment ambayo ni ya kudumu hapa Kiharu. Barabara tutajenga ipate potholes, stima tunaweka, transformer inakuwa burst, lakini ile tunaweka ndani ya wanafunzi in the way of education, it is the most enduring development that we can do as the leadership. Na we'll continue panel beating the program to make it even better. Nikienda kumaliza hiyo maneno na naongea very fast. Juzi I was talking to my mother na akanieleza alikuwa anaenda just in our neighborhood hapo Gaitheri. Najua mwalimu wa Gaitheri kama hayuko hapa kuna representative. Akitembea akienda kwa rafiki yake, they go to kuomba. Akaitwa na vijana wa my age mates ambao wanajaza gari hapo kwetu Gaitheri, my good friends. Makimwira riu pamwe wa mheshimiwa he mwanake uma guku ĩ ũgũgwethaga, a young man. Akimwira athiĩ mahoya agĩcoka mwanake ũcio nĩegũkorwo ethwo nĩegũkiuga nĩkĩ akwendaga. So a young man came Gaitheri hau nduka-inĩ na nĩoka ejitambulisha nginya gwa cibũ, na acoka rĩu oka hau Gaitheri andũ arĩa marĩ ho nĩ ao andũ marethera wĩra ũcio wa matatũ hau Gaitheri. Mwanake akĩra mai matha rĩu rĩ, niĩ ngwĩciria he googled from the phone agĩkĩmenya Kĩharũ kũrarĩhwo ngiri, no agĩcoka akĩmenya mheshimiwa aikagĩria kura ha, akĩmenya hau nĩho agũthiĩ tondũ njikagĩria kura hau Gaitheri. Rĩu agĩũka Gaitheri akiuga we kwao nĩ Nairobi na ararerwo nĩ mamu wao, na mamu wao nĩ akundaga kanyamũ rĩu gũgakorwo maũndũ matirĩ raini mũno. Akiuga we oka eta mũndũ ũguo ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ tiga bĩa ya gũcoka kũngĩarundire. Oka gũthoma akiuga niĩ ndĩrirwo Kĩharũ gũkũ gĩthomo nĩ almost free, ndoka gũthoma, and if there is anyone from Gaitheri they can confirm. Niĩ na ndionete mwanake ũcio. Yes, mwalimu atako hapa. Agĩũka akĩjitambulisha. Rĩu eciragia no oke ona agĩikarage gwitũ. No kwa bahati njega one of the young men maihũragia ngari hau Gaitheri na nĩ arĩ na mwana Gaitheri secondary, akĩmwĩra arĩikaraga gwake. Na, but they are not relatives. As we talk, mwalimu can confirm mwanake ũcio araikara kwa njamba ĩyo ĩrutaga wĩra wa matatũ harĩa Gaitheri. Matirĩ rũrĩra, ti relatives na matioyaine mbere tondũ gĩthomo nĩ affordable gũkũ Kĩharũ. Rĩu maraikara na mwanake wa ũcio magathomera Gaitheri secondary, na tondũ nĩ marangirie, tondũ nĩ wega kwenda kũmenya mũndũ, marangia na mwanake ũcio agĩkĩrwo tondũ kũywo thukuru nĩ ũkũbindwo ũthiĩ kũrĩa ũrathomagĩra ũke na maratathi. Mwanake ũcio oka na maratathi ma kũrĩa arathomagĩra, makĩona anyitaga B na A na nĩ mwanake mũũgĩ. The reason ndatarĩire rũgano rũu nĩ for this reason. Program ĩno twĩkaga ya Kĩharũ Masomo Bora, to me, angĩkorwo no ĩhutie mwana ta ũcio na agatuĩka kĩndũ maica-inĩ make, gũtirĩ irĩhi inene gũkĩra rĩu. Mwana ũtararĩ na any chance ya gũthoma maica-inĩ make or any chance ya kũgacĩra, agoka Ngai akamũharĩrĩria njĩra, akona mũndũ onake ũrehinyanĩrĩria, akamwĩra ona ikaraga gwakwa. Mwana ũcio ta rĩu angĩthoma Gaitheri anyite grade ya gũthiĩ university, mũreciria no ũrĩre thĩ kweli? Githĩ ndakuona mũthambia? Na nĩkĩo njugaga Kĩharũ Masomo Bora gũkũ Kĩharũ ndũragio mamu wanyu aikagĩria kura kũ. Woka wĩ mwanake, woka wĩ mũirĩtu, ona ũikarage gwa cũcũ wanyu kana gwa tata wanyu kana kwa mũndũ moyaine na mamu wanyu tene, tondũ kwao nĩ Kĩharũ. Woka thukuru ya Kĩharũ gũtirĩ mũndũ ũkũragia kũrĩa aciari aku maikagĩria kura. Ũingĩraga mũbango-inĩ ũcio nawe ũgateithĩkĩra ho. And through that, mwalimu can, the director, hey, ndarĩ Kahuro sub county, The director there anjĩraga mena arutwo over 1100 maingĩrĩte thukuru cia Kĩharũ matarĩ a Kĩharũ na matarĩ a Kĩharũ hau mbere. Andũ acio mangĩgĩteithĩka rĩ, githĩ Kenya ndĩathonga mbere na Kĩharũ yathongera mbere hau. And that is the reason, as I go to the finish, I am an MP to do what we can do here in Kiharu. But when you are an MP also, we sit in the National Assembly kujadiliana mambo ambayo ni ya kitaifa na mambo ambayo ni ya kubadilisha policy ya nchi mzima. And I am sure you have been seeing nikiuliza mambo ambayo inahusikana na Wakenya sana katika msimu hii ya kutengeneza bajeti. There are two very important documents huwa zinafanyika in our country around this month. Moja inaitwa finance bill na ile ni ile tunaita kama budget, although inaitwa estimates ama appropriations bill. Na katika hayo, it is very important for us as a country, as we do the budgeting for our country, we may afford to cheat other people outside, but I have never seen a lie where you can cheat yourself. Sijawahi ona kitu ambayo wewe ati utajidanganya na uamini. The reason I'm saying that is this. Tuko na bajeti kama ya elimu. Pesa ya capitation katika ile budget ililetwa na National Treasury katika bunge, pesa ya capitation was not enough. Ya primary school, ya secondary schools. It wasn't enough. But even a more astonishing, pesa ya examination, there was nothing. It was zero. Sasa wakajaribu wakafanya ukarabati kidogo, ile capitation haikuwa inatosha, wakakata zaidi bilioni 5 ikapelekwa katika atijio ya examinations. And examinations in Kenya require 11 billion Kenya shillings. So I want to request the policy makers in this country, let us not make a budget of lying to ourselves and lying to our development partners. Tunataka tutengeneze bajeti ambayo tunaonekana hatukopi sana, but we are just postponing the problem. When we give examinations 5 billion shillings, and we know all of us, ya kwamba exams Kenya, it will require 11 billion Kenya shillings. We are just telling the invigilators and we are just telling those who will be marking that there is no money to pay them. That's basically what we are saying. Budget ya 11 billion inafaa kuwa ya exam. Umepeana, hauko hata umeweka hata dururu. Sasa imewekwa ingine 5 billion instead of 11. That is barely enough only to buy the papers for exams. And therefore it means there is no money for invigilators and there is no money for the workforce that will be marking our exams. Why can't we make a budget that we can live with for the entire of the year? That is my question. Ya pili, tumeweka pesa ya capitation ambayo haiko inatosha, lakini tumekata zaidi tupeleke kwa exam. Sasa hiyo hesabu mimi najiuliza, how can you add 1 plus 1 then at minus another 1 plus 2? Mahesabu so complex. Just say 2 plus 2 is 4. Sasa hii ni 2 plus 6 minus 4 minus 0 plus 10 minus 6. So that you arrive to the answer. Let us not lie to ourselves kama nchi. Kama ni budget tunafanya, tunafanya bajeti ambayo inaambatana na mahitaji ya elimu na mahitaji ya Kenya vile iko. Na ya mwisho, I would also request, and inakuja bunge tunajadilia huko, walileta ya kwamba ile vitu ambayo tunawekeza katika ukulima, the farm inputs, itolewe kwa kimombo kitu tunaita zero rated to exempt, kumaanisha vile ungeuliza urudishiwe VAT kama mtu ambaye anatengeneza fertilizer or any other input, umeambiwa hutarudishiwa hiyo pesa. So the sensible thing to do is to pass that cost to the consumer who is the farmer. In this current situation, we cannot afford to add to the cost of agriculture in Kenya, kwa sababu uga already iko juu.
Ukiongeza pesa ya ukulima ama ya bidhaa za ukulima, bei ikuwe juu, unga ndio inaenda juu na already iko juu. Kwani kitu ikiwa juu kuna juu ingine ya kwenda kweli? So those are the kind of things that we must do to kuwe prudent in our policies and also prudent tukiangazia katika hii msimu ya bajeti. Na nikasema mengi kwa sababu nimesoma yote, mambo ya barabara, mambo ya nini, lakini kila siku na maneno yake. Leo tuko katika mambo ya elimu. Na ya mwisho kabisa ningeuliza, even when we are doing policies around institutions, tusifanye ile ina favor sisi katika siasa yetu ya hiyo wakati. Institutions like KRA, institutions kama zile zingine zote, wacha zifanye kazi yao professionally. Currently, there are laws in Kenya that protect every Kenyan when it comes to their data. We cannot afford then to open that floodgate. Kazi ya KRA inalinda mabiashara na kazi yake ni kuokota kodi kwa sababu nchi itaenda mbele. Lakini hawezi pewa ruhusa ati sasa watakuwa wanachunguza Mkenya kila kitu ambaye anafanya. They must have limits. Every institution of government to have limit within their mandate. Ndio maneno hiyo ikae sawa sawa. Ngĩrĩkia. Ngĩrĩkia biũ. Ngĩrĩkia biũ. Tondũ ndĩrona hena aciari haha.